Serikali ya kaunti ya Mombasa imetangaza tahadhari kuhusu virusi vya rota baada ya visa vitatu katika watu 75 kudhibitiwa. Serikali ya kaunti aidha imeanzisha mchakato wa kukabiliana na virusi hivyo na kuzuia kuenea kwake, ikiwemo kuajiri wahudumu 54 wa afya katika hospitali mbalimbali, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu.
Serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia Wizara ya Afya imeanzisha kampeni ya kutoa chanjo dhidi ya virusi vya rota baada ya kushuhudia ongezeko la visa vya watoto kuharisha hususan eneo la Kisauni. Kati ya visa 75 vilivyotangazwa, vitatu vimethibitishwa kuwa vya virusi vya rota.
Hospitali ya Coast General tumekubaliana wataajiri madaktari, manasi, lab technicians na pharmacists 54 immediately waweze kusaidia katika janga hili.
Na ili kukabiliana na maradhi hayo ambayo huwashika watoto hasa wa umri wa chini ya miezi 8, serikali imeanzisha uangalizi wa kina katika vituo vya malezi ya watoto mchana na vituo vya chekechea.
It spread easily in daycare centers? Yes, definitely. Because they share toilets, the same person cleaning them, and it's all about hand hygiene.
If the health standards are not met, then an immediate closure on those daycare centers and ECDs. But the first priority will be to regularize.
Inadaiwa kuwa uchimbaji wa visima bila kufuata sheria kunachangia zaidi maambukizi hayo Mombasa. Wamewataka wahusika wa afya vitongojini kuweka vijungu vya madini ya chlorine kuua viini vya maambukizi hayo.
Sababu wakianza kufanya mambo kama haya illegal connections, wamepatiwa onyo vya kutosha. Tumepeana ile period ya watu kuweza kufanya regularization. Kwa hivyo iwe itakavyokuwa, hatua ichukuliwe, wawe charged.
Ploti yake amepata ni kidogo na anataka kujenga nyumba na tena aeke wapangaji pale, utakuta ama jamii yake ikae pale, utakuta hiyo ndio inachangia sana kuwa na choo karibu na maji.
Dalili za ugonjwa wa virusi vya rota ni kuharisha, kutapika, kupanda kwa joto mwilini, dalili za kukosa maji mwilini.
Wazazi, watoto ambao hawajapata chanjo ya rotavirus, msizuie wenye kupiga ile chanjo.
Tatizo kubwa kubwa, tatizo sugu lilioko eneo letu hili ni la maji. Sisi wenyewe hali zetu ni nzito. Mtu analipa mkokoteni 400, 500 mkokoteni mmoja.
Wakazi wanasema uhaba wa maji Mombasa, hasa maeneo ya Old Town, pia unachangia zaidi mchamko wa maradhi kama kipindupindu. Hata kwa wale wanaopata maji, kuna wasiwasi kwamba maji yanayowafikia si safi kwa matumizi ya binadamu.
Maji yana wadudu wale weusi ndani. Natumai kwa saa hii vile wameshatuletea hii dawa ya kutibu haya maji, nafikiri maji yetu yatakuwa safi ili tupate kuepusha maradhi kama ya kuharisha.
Tangu mambo ya sewage iko hapa, outbreaks za cholera and any water related diseases is very prone. Ni vile tu Mungu saa nyingine ametusaidia tunaponya kiholela holela, lakini kisawasawa kama ni Ulaya watu wote wangekuwa washakufa.
Figuring out of getting water from our own borehole that we have in Tiwi that is going to be revamped, that is going to see at least parts of Likoni get more water.
Wazazi wameshinikizwa kuwafikisha wana wao hospitalini kupata matibabu wanapoona dalili za kuharisha kwa wingi, pamoja na kuhakikisha usafi wa hali ya juu, hususan kunawa mikono mara kwa mara. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.